Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko hapa kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea kwenye tukio kubwa la kihistoria ambalo leo Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula wanaenda kulifanya tukio kubwa la kitaifa ambalo leo Kajala Masanja pamoja na Paula wanaenda kulifanya. Kingamuzi ni Azam, lakini vile vile TV ni Zamaradi TV channel namba 413. So pale ndipo ambapo tukio zima litaenda kufanyika. Lakini kwa sasa hivi vitu ambavyo vinaendelea ni mavideo mbalimbali ambayo yanazidi kupostiwa na Paula, lakini pia yanazidi kupostiwa na Kajala Masanja. Ni katika tu kujiandaa na tukio. Ni katika kujiandaa na tukio. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Paula akiwa na haka katoto, alafu watu hapo wanasema kwamba Paula inavyoonekana ni kwamba anapenda sana watoto na inavyoonekana ni kwamba yuko pia tayari kumzalia Marioo. Kwa maana yake ni muda tu haujafika, lakini kama muda ukifika basi Paula atamzalia Marioo. Na Juma Lokole tunakumbuka alituambia Paula na ujauzito, japo watu wengi sana waliweza kupinga hilo, akasema Juma Lokole una uhakika, kwa sababu hata kwa Rayvanny pia ulisema Paula ni mjamzito na hatukuona amejifungua. Sasa hivi tena yupo kwa Marioo unasema Paula ni mjamzito na ana mimba ya Marioo. Manake ni kwamba Paula ana mimba mbili, ya Marioo pamoja na ya Rayvanny, na zote hajajifungua. Haya, nadhani jamani tuangalie jamani hapo hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Njoo mwambie baba. Njoo inuka, njoo salimia. Njoo mwambie baba. Njoo inuka, njoo salimia. Njoo mwambie baba. Njoo inuka, njoo salimia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema love bite, kwamba love bite, okay, alivyoiandika sasa jamani, love bite. Do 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 do. Ameandika kabisa love bite. Haya, love bite shingoni, mmeiona jamani? Yaani nimewaza kitoto cha Paula akijifungua kitakuwa jinsia kwamba kitakuwaje jinsi alivyo mzuri Paula. Naona bwana, so huyu hapa ni shabiki wa Paula anasema anawaza kwamba bwana mtoto wa Paula atakuwaje kwa uzuri alionao Paula, mtoto wake atakuwaje? Mtoto wake atakuwaje? Hapo cha msingi ni kwamba atafute baba mzuri, atafute baba handsome, la sivyo atazaa mtoto tu wa kawaida. Siwezi kusema mbaya kwa sababu hakunaga mtoto mbaya duniani, lakini manake akichagua wanaume ambao hawaeleweki, manake hata mtoto pia atakayetoka pale atakuwa ni wa kawaida. Huyu akaja akasema mtoto anatia aibu huyo, wazazi wake poleni sana. Huyu akaja akasema kila mzazi na malezi yake jamani. Mtoto kajua kutembeza uchi wake huyu. Kwamba bwana Paula kajua kutembeza uchi wake. Kila mmoja na malezi yake. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba kesho andunje kitambi naye atamwekea mzazi mwenzake, kwamba naye atamwekea mzazi mwenzake, niko pale. Huyu akaja akasema mtoto akifanana na Marioo kituko, na miguu iko kama miwa. He. Huyu akaja akasema kwamba iko pombe, anasema ila Zuu punguza kusakua vya watu. Akaja akasema kwamba do pambe kama pambe tu. Akaja akasema kwamba umbea unakufanya umbea utakufanya ujinyonge mwenyewe. Shingo vipi kwani? Akaja akasema maombi yetu tu kwa mtoto asifanane na Marioo. Mtoto afanane na yeye, atazaa kisu kama yeye mama mtu. Unaona bwana, lakini akishafanana na Marioo hapo ni mambo mengine sasa. Akaja akasema kwamba hapo Marioo kaopoa demu bwana, mzuri alafu mstaarabu, yani akija mzalia mtoto atakuwa mashallah, atakuwa mzuri kwelikweli. Unaona bwana, atakuwa mzuri kwelikweli.
Naona bwana. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu wanajaribu kumsifia Paula kwamba bwana Paula ni mkali, Paula ni mzuri, Paula yuko safi, lakini swala ni mtoto asifanane na Marioo, mtoto afanane na Paula mwenyewe. Hivyo ndivyo itakuwa safi. La sivyo tutaongea mambo mengine hapa. Da, ila watu jamani, watu ni hatari kweli kweli. Leo tunasubiria tukio lao, tukio muhimu kabisa, Paula pamoja na mama yake, tuweze kuona ni kitu gani ambacho wanatuletea, kitu gani ambacho wametuandalia, kwa sababu wametuandaa muda mrefu, wametuandaa muda mrefu kweli kweli. Wakasema bwana, hii Jumatano ya leo tuwaachie wao, na sisi tumelizia, tumewaachia, manake sasa watuoneshe ni kitu gani ambacho wametuandalia. Mambo ni mazito kweli kweli, mtu wangu. Cha msingi kaa karibu na mimi na kae karibu pia na 2gether Online. Kama huja subscribe, hebu fanya kusubscribe chap chap. Ili basi tutakapokuwa tunaleta hizi taarifa zote, uwe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka chap chap. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Njoo mwambie baba. Njoo inuka, njoo salimie huku. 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 Njoo mwambie baba. Njoo inuka, njoo salimie huku.